Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo, unayeendelea kunitazama na unayeendelea kunifuatilia. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, ametupa afya njema, ametupa kibali tena cha kuiona siku nyingine ambayo ni siku ya leo, ambayo Mungu ameipa uwepo. Na majira haya tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hadi muda huu tupo salama kabisa. Pia namshukuru Mungu kwako wewe unaendelea kusikiliza na unaendelea kufuatilia. Namshukuru Mungu kwa kukupa afya njema na kibali tena kingine kwa siku ya leo. Sina mengi sana ya kuzungumza, ila kuna somo tu ambalo nilikuwa nataka tulitafakari au tujifunze kupitia hiki ambacho Mungu ametupa ili tuweze kuelimishana. Bwana apewe sifa. So kabla hatujaingia katika kujifunza, basi acha tumkaribishe Mungu, yeye ndo atufundishe zaidi na zaidi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama Baba, kwa wakati huu watoto wako tunapoenda kujifunza hili neno. Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo, wewe ndo uwe mwalimu. Fundisha huyu anaenda kusikiliza aweze kuelewa na tuweze kumtoa sehemu na kumpeleka sehemu fulani. Naomba kwa haya machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Somo langu la leo linasema kuamini siku ya mwisho. Amini siku ya mwisho. Watu wengi sana wa leo hawaamini siku ya mwisho. Na watu wengi sana unapowaambia kuwa kuna siku ya mwisho, watu wanakataa. Watu unapowaeleza kuwa Yesu yupo karibu kurudi, watu wanakataa. Unapowaeleza kuwa majira haya na nyakati hizi ambazo tayari zilikuwa zimeshatabiriwa, tayari zimeshaanza kuonekana, watu wanakataa. Wana wa Mungu, mpendwa unayeendelea kusikiliza, mpendwa unayenifuatilia, tambua ya kuwa, amini kuwa kuna siku ya mwisho. Yesu alisema, naenda kuandalia makao, pia nitarudi kuja kuwachukua, pale nilipo mimi nanyi mtakaa. Sasa kama wewe unapoambiwa siku ya mwisho ipo unakataa, unasema hamna siku ya mwisho. Yesu aliahidi atarudi miaka sijui 2000, sasa tuko 2024. Hii miaka minne yote anaonekana Yesu muongo. Sikiliza nikwambie, acha ujinga wewe. Yesu hadi muda huu bado hajarudi, lakini angalia mazingira ya sasa hivi ni majira gani? Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Sasa hivi vitu ambavyo tayari vilikuwa vimeshatabiriwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na hiki na hiki. Sasa kama hivi vitu tayari zimeshaanza kutokea, alafu ninyi watu mnasema kuwa hamna siku ya mwisho, unajidanganya. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu, amini kuwa kuna siku ya mwisho. Watu wanasemaga dunia haina mwisho, tunakufa watu wanazaliana. Wewe hamna kitu hicho, kuna siku ya mwisho. Yesu atakaposhuka ndio siku ya mwisho. Sasa hizi dalili tayari zimeshaanza kuonekana, haya majira tayari yameshaanza kuonekana. Kuna nyakati ambazo tayari zilitabiriwa na manabii kwenye Biblia tayari zimeshaanza kuonekana. Maana yake ni dalili za kurudi mwana wa Adamu. Ukiangalia kitabu cha Yohana ile sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10 na hadi wa 3. Biblia inajieleza Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake. Inajieleza vizuri kabisa. Pia ukiangalia kitabu cha Yohana 27 hadi 28. Acha tusome. Yohana ile sura ya 14 ule mstari wake wa 27, mstari wa 27. Tuangalie Biblia inasemaje. Biblia inasema, amini nawaambieni, amani yangu nawapa, niwapavyo Mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Yaani hapa anawaaga kwamba anaenda zake kwa Baba, maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Lakini ukisoma hicho hicho kitabu cha Yohana ile sura ya 14, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, amini, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Ukiangalia hii sura yote, Yesu wakati anawaga wanafunzi wake anaelekea mbinguni, aliwapa maonyo akawaambia, amini, kama mnamwamini Mungu basi aminini hata siku ya mwisho nitarudi kuja kuwachukua, naenda kuandalia makao. Sasa hayo makao ambayo Yesu aliandika hapa anaenda kuyaandaa. Wakati wetu tunakwambia kwamba kuna siku ya mwisho, unakataa. Sasa unafikiria hayo makao anaenda kumwandalia nani? Hayo makao ni ya kwako. Acha kukataa kwa eti hamna siku ya mwisho. Siku ya mwisho ipo. Pia ukiangalia kitabu cha Timotheo ile sura ya 3 mstari wa kwanza, yale yaliyotabiriwa, sijui wizi, uzinzi, sijui na nini, vyote vipo pale. Pia Timotheo sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Ukiangalia pale utaona nini ambacho Paulo alikuwa anakizungumza. Na pia Paulo alitabiri hivi vitu kuwa vitakuja. Leo hii tayari vimeshaanza kutokea, ndoa za jinsia moja, sijui watu kuwa na, yani vitu ambavyo tayari vilitabiriwa tayari vimeshaanza kutokea. Sasa kama vimeshaanza kutokea, maana yake amini hiyo ni njia ya kurudi mwana wa Adamu. Majira na nyakati tayari zimeshakaribia. Watu mnaambiwa injili mnakataa. Nasema hamna siku ya mwisho. Amini kuwa kuna siku ya mwisho. Kila kitu au kila jambo lina wakati na majira yake na mwisho wake. Kwa hiyo amini kuwa kuna siku ya mwisho. Watu mnasemaga eti Yesu alisema atarudi miaka 2000, sijui sasa hivi tuko 2020. Wewe unajua Yesu aliondoka mwaka gani wakati anapaa kwenda mbinguni? Aliondoka mwaka gani? Je, kama hizo siku bado hazijafika? Yesu aliondoka mwaka gani? Unaambiwa kuwa kuna siku ya mwisho, unasema Yesu alisema miaka 2000 atarudi, mpaka leo 2024. Aliondoka mwaka gani wewe kama unajua? Tusijifanye kuwa ni waelewa wakati hatuelewi. Tusijifanye kama vile tunasikia wakati hatusikii. Amini kuwa kuna siku ya mwisho. Iamini, yani unavyomwamini Mungu, amini kuna siku ya mwisho. Unavyoamini, amini kuwa kuna siku ya mwisho. Yaani vitu vyote, lakini kaa ukijua kuna siku ya mwisho. Na hiyo siku ya mwisho inakukutaje wewe mwana wa Mungu? Inakukutaje? Hiyo siku ya mwisho inakukutaje? Kwa hiyo amini kuwa kuna siku ya mwisho. Usiamini tu mwanzo, amini hata mwisho, kwamba hiki kitu kina mwisho. Kwa hiyo hizi nyakati tunazoziona ni majira ambayo Yesu yupo karibu kuja. So tengeneza njia zako, fanya njia zako, safisha njia zako. Kama kulikuwa kuna uchafu, basi uondoe huo uchafu, tengeneza njia ili Yesu akipita, basi kati ya watu ambao Yesu ataambatana nao, tamani na wewe uwepo. Jina la Mungu libarikiwe sana.